Habari. Kwa wakati mwingine tena tunakutana darasani na Profesa Dizo, a boy from Njombe place to be, ambapo leo tunakwenda kujadili na kuzungumzia kuhusiana na masuala yanayohusiana na kompyuta. Hii inakuwa ni ukurasa wa kwanza, tunakwenda kujifunza namna ya kuweza kutumia kompyuta kwenye kufanya introduction, ambapo utajua aina ya kompyuta, utatambua namna ya kutumia kompyuta, utajua namna ya kuwasha na kuzima, shutdown and washering. Wanasema hivyo, shutdown, how to shut down and how to keep on your computer. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunaanza kwenye introduction ya kompyuta, ikiwa ni basic kabisa hii, tunakwenda kujua kuhusu introduction of computer, zile types of window, tutakwenda kujua what is computer, tutakwenda kujua parts of computer ambazo zipo, umeona. Tutakwenda kujifunza pia kuhusiana na CPU, ni namna gani inafanya kazi, random graphic card au ile wanaita GPU, na pia tutakwenda kujifunza sound card, tutajifunza hard disk, umeona. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tunakwenda kuviangalia kwenye introduction ya kompyuta. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye kompyuta. Kuna desktop computer, kuna nyingine laptop computer. Sasa inategemea na wewe unapenda kutumia kompyuta gani. Kwa mfano mimi huwa napenda kutumia kompyuta mpakato, hii unaita PC. Sasa PC nazo zinakuwa tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanatumia MacBook, kuna wale wanatumia HP, kuna wale wanaotumia Dell, ushanipata. Sasa hivi ni vitu vya kuangalia mwanzoni. Na miongoni mwa kompyuta ambazo ni mara nyingi zinatumika sana ni zile ambazo zinaitwa desktop. Sasa kama unataka kuzungumzia kuhusu desktop, tunazungumzia mashine kama hii hapa. Hii hapa ni desktop ambayo unaweza ukawa unaitumia ukiwa nyumbani, ofisini, kazini. Tunaona mara kwa mara zinatumika hizi desktop. Desktop ni imara na zinadumu sana. Na ukisikia bwana, mimi kompyuta yangu ni desktop, manake hiyo haina uwezo wa kukaa na chaji. Yaani ukisikia mtu anasema bwana, mimi PC yangu ni desktop, hiyo hapo inakuwa haikai sana na chaji. Yaani baada ya muda tu kama umeme ukikatika na hauja connect kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uendelee kutumia hiyo kompyuta, na kompyuta hiyo nao pia inazima. Na miongoni mwa sehemu za kompyuta ambazo zinakuwa zinatumika ni pamoja na keyboard. Unajua keyboard hii hapa ni maalum kwa ajili ya kuandika, kama ambavyo kwenye simu yako unakuwa unatumia kuandika, ndivyo ambavyo unakuwa unatumia na kwenye keyboard pia. Kitu cha msingi ambacho ningependa nikuambie kuhusiana na keyboard kwamba usihofie kuhusiana na matumizi ya keyboard, namna ambavyo herufi zimekaa. Ambacho unaweza ukakifanya ni kuangalia smartphone yako jinsi ilivyokaa, ule mpangilio wa keyboard jinsi ulivyo. Kama ulikuwa hujafahamu ule mpangilio wa keyboard ya kwenye smartphone yako nzuri uipendayo, ndivyo ambavyo upo na kwenye keyboard hii hapa. Umeona hizi herufi namna ambavyo zilivyo mastering. Unajua tutajifunza namna pia ya kuishika vizuri keyboard, ni wapi ambapo mkono wako inabidi ukae, unajua unapoanza kutype wapi ipo backspace, wapi ipo delete, wapi ipo enter. Haya yote ni muhimu. Sasa kwenye introduction tutajifunza short course, namna ya kutumia hizi keypad zako muhimu ambazo zipo kwenye kompyuta yako ambao unaitumia. Kuchapa kwa haraka, unachapaje kwa haraka, how to go faster. Like this. It's over, it's over. Okay. Yeah, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Tutajua caps lock inatumika kwa ajili ya nini, shift inatumika kwa ajili ya nini, control inatumika kwa ajili ya nini, window inatumika kwa ajili ya nini. Tutajua pia backspace inatumika kwa ajili ya nini, matumizi ya escape, matumizi ya Hizi types hizi F1, F2, F3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na hizi tutakwenda kuzijua kwenye introduction. Na ukiachana na hii hapa ambao unatumia kuiandikia, pia pana kitu ambacho kinaitwa mouse. Sasa hii mouse unaweza kaita kipanya. Hii inakuwa ni maalum kwa ajili ya kukuelekeza wapi ambapo wewe unataka utumie uweze kuandika kwa wakati huo, au unataka kufuta labda. Hii inakuwa ni kielelezo. Siri kubwa ya kukitumia hichi, mara ya kwanza nilipokuwa nikifundishwa na mwalimu wangu Christopher Muhagama, aliniambia ili uweze kuitumia hii vizuri unapaswa usihofie, yani uifanye hii kama ndo mkono wako unavyotumia kazi, yani kuchukua kupeleka sehemu fulani kasa yako, kuelezea wapi ambapo unataka kwenda, ndivyo ambavyo inabidi uitumie pia hivyo mouse. Sasa mouse nayo ni sehemu ambayo inakuwa inatumika. Kuna watu wengine hawapendi kutumia mouse, kuna wengine wanapenda kutumia mouse, lakini inategemea kama unatumia desktop mouse ni kitu cha umuhimu, lakini kama unatumia PC, laptop, ni wewe na maamuzi yako kama unataka kutumia au hautataka kutumia. Hivi ni vitu ambavyo vipo pia. Unajua kwenye kompyuta tunasema kwamba kikubwa ambacho kinahitajika ni umakini wako. Tukianza kwenye introduction tunasema umakini wako na utayari wa namna ya kutumia. Hapa tunafundishana namna ya kuitumia tu na sio kutengeneza. Maintenance ni issue nyingine ambayo itafuata wakati ujao tutakapokuja kwenye section nyingine na profesa mwingine ambaye atakuja ndani ya darasa la kompyuta. Kwa hiyo hapa tunakwenda kujifunza kuhusiana na namna ya kutumia kompyuta. By starting siku ya leo tutakwenda kujifunza introduction kwa kujua nini maana ya kompyuta. What is a computer? Wanasema hivyo. Computer is an electronic machine which accept data or command through an input device like a keyboard. When you talk about keyboard, this mouse, and process this data in order to give information through an input device like a printer or monitor. Sasa kompyuta ni kifaa ambacho kinatumika kuweza kufanya kazi ambayo unakuwa unataka kuifanya kwa kutumia vitu mbalimbali ambavyo vinakuwezesha wewe uweze kuitumia hiyo kompyuta. Keyboard itakusaidia wewe kwenye kuandika, mouse pia itakusaidia wewe kwenye kukamilisha mpango kazi wako wa kufanya hiyo kazi ya kuandika ambayo unakuwa unaifanya. Sasa ukishakamilisha hizi kazi, unataka labda kuiprint, kuna mashine nyingine ambayo inabidi uifanyie kazi. Yaani ukishaandika, kuna sehemu nyingine ambapo unakwenda kufanyaje? Kuprint sehemu nyingine pia. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kazi inarahisishwa kupitia kompyuta, na kuna program mbalimbali ambazo zipo. Kuna Microsoft Word, Microsoft Excel, PowerPoint, Publisher. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinakuwa vipo kwa ajili ya kuandikia dokumenti mbalimbali. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuanza na introduction ya kompyuta. Ujumbe wako mfupi, comment fupi nitumie, nami nitasoma pia. Na kuhusu contact WhatsApp ni 0756 028 37 malizia na 1. Mimi naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be. Instagram, Facebook, Twitter natumia Dizo Click. Kwenye kompyuta ataniita Profesa Dizo.